Amevaa sharpshooter, amevaa koti,
Koti na Biblia pia amevaa, ameweka Biblia.
na akikutabiria kuna mengine yanatukia, na akikuombea akisema receive, unaanguka chini. Hao ndio wachawi wa leo. Biblia imewaita wachawi kwa sababu zile nguvu wanazotumia ni nguvu za giza. Juu Roho wa Mungu akiingia mtu haanguki, hawezi kuanguka. Roho wa Mungu akiingia mtu, hata Yesu alisema receive. Baadaye Yesu alisema hiyo. Ni katika Yohana ngapi? 20:21 ama 22. Yesu alisema receive the Holy Spirit. Wanafunzi hawakuanguka chini. Aliposema receive walipokea.
Ni 2022.
20:22 inasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Hebu soma. Pokeeni. Hiyo ni muhimu sana. Sijui tuende hiyo njia. Acha niache pending hapo. Hiyo pia iko na importance mingi sana. Juu hiyo ilifanyika Yesu baada ya Yesu kufufuka. Hiyo Sunday. Unajua Sunday evening alipatana nao, akawavuvia Roho. Then after 50 days kukawa na Pentecost. Ama acha tu nipeane hii quotation, mtajisomea. 3SP page 243 paragraph 1. Spirit of Prophecy volume 3 page 243 paragraph 1. 3SP 243.1 inasema Yesu alipowavuvia Roho, Yesu aliposema receive the Holy Spirit, walipokea little drops of Pentecost. Yaani Pentecost hiyo nini? Hiyo mvua ya Pentecost ilianzia hapo vile Yesu aliongea receive. Unajua sisi tunangoja nini? Tunangoja mvua gani?
Latter rains.
Latter rain. Na drops of latter rain ilianza lini? 2001. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya drops of latter rain na latter rain yenyewe.
Latter
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuleta. Kuna hiyo tofauti. Saizi kuna manyunyu. Tuseme ni manyunyu, manyunyu ndio drops.
Yes.
Kuna manyunyu ya latter rain, lakini latter rain yenyewe itamwagwa mara 10 Sunday law ikitangazwa. Hiyo ukisoma inaitwa,
LD.
ama kuna kitabu inaitwa Spalding and Magan, SPM, capital S small p capital M, page 4.3 inasema, I saw the latter rain coming as suddenly as the midnight cry with 10 times the power.
Magan collection. E
Takuja na nguvu mara 10. Unajua tsunami ilitukia lini? 200 2. Hiyo tsunami ilifanyika lini? Nimesahau. Tsunami siko na height yake. Sasa imagine ikiwa mara 10. Yaani inamaanisha hakuna kitu litazuia ujumbe wa malaika watatu kuenezwa duniani. Unajua wakati shetani atadhania ameshinda, ndio Mungu atamshinda vizuri.
Yanaanza.
Hiyo ndio kitu funny. Akipitisha tu Sunday law hivi itangazwe Marekani, baadaye sisi ile attention, usiangalie ati unaangalia Russia, China, wapi, angalia Marekani. Marekani kukitangazwa rasmi kwamba ibada ni Jumapili, kwanza dhambi za Marekani zitaandikwa kwamba limefikia mwisho. Ellen White anasema when the United States declare the Sunday law, the nation will be charged with that sin. Yaani hiyo dhambi itakuwa juu ya itahesabiwa nchi.
Marekani.
Kuna sin of the nation, kuna sins of families, kuna sins of individuals. Na hiyo ndio ni kama nilisahau kuisoma. Hebu niwasomee hapa. Hii kitabu inaitwa Patriarchs and Prophets, PP 165.3. PP Patriarchs and Prophets, page 165, paragraph 3. Kwa hivyo kuna hiyo Marekani itahesabiwa dhambi. Na unajua Kenya pia ilihesabiwa dhambi. Kama ilipitisha ushoga inahesabiwa dhambi. Yaani ikipitishwa na rais wa nchi inahesabiwa dhambi. Juu Kenya tuko na how many arms of government?
Da, 3.
Tatu. Kuna executive, hiyo ni ya rais, judiciary
Executive, judiciary,
Na legislative.
na legislative. Lakini usidhanie ingine inaweza pitisha ingine isipokubali. Ni mchezo inachezwa pale.
Ilianzia hapo judiciary.
Paka na paka.
Kwa hivyo kuna dhambi ya Kenya pia imeandikwa. Kwa yule ambaye anaelewa, ameelewa. Aya, PP 165.3 inasema you, acha niende kwa point yenyewe. For there is a record kept of the impieties. Impieties ni ungodliness, hiyo yani maisha ambayo si ya haki. Kuna rekodi imewekwa mbinguni ya dhambi of impieties of nations, of families and individuals. Kwamba mbinguni kuna records za dhambi, lakini hizi rekodi, kuna rekodi za nchi. Kwa mfano Kenya iko na dhambi, inasema hii, these are the sins of Kenya as a nation. Kenya hizo zile zimepitishwa na marais na yani ziko kando na Biblia, sins of the nation. Na kuna sins of families. Sins of families ni kama gani?
Ni kama
Nani, hebu guess, sins of families inaweza kuwa kama gani?
hata uchawi ya familia.
Tuseme kwa mfano akipractice uchawi, hiyo ni sins of family. Yaani family, kwa family mtu anaangaliwa sana ni mwanamume. Huyo mwanamume akiamua hata tuseme akuwe msabato, but mapastors wengi wa Sunday wachunguze walikuwa wa sabato au wa Sunday.
Wengi.
Ndio maana ikikuja kwa amri ya 4 nasema mapepo ya maswali hatutaki. Mapepo ya maswali. Sasa akiamrisha familia yake ili waende ibada Jumapili, hiyo familia inahesabiwa dhambi, kwa sababu the head of the family is the man, na amekosea.
Baba.
Na nyingine pia inakuanga kwa ulaji na unywaji. Baba akisema hapa, wewe mama una maneno mingi, hiyo kanisa yako hatutaki kusikia. Hapa tutararua kila kitu. Ni chupa tu na nini na mabati ndio hatutakula. Akisema hivyo, si watakuwa wagonjwa?
Wengi.
Either anaweza kuwa na hiyo pressure ama kuwe na inaitwaje, boli sukari, hii
Diabetes
diabetes ama cancer.
ama kansa ingine.
Sasa ikuwe generational, yani babu alikuwa nayo, baba ako nayo, mjukuu ako nayo, hivyo hivyo, hadi wanadhania ati ni kasi inatembea ndani ya familia, kumbe ni kuasi tu sauti ya Mungu. Hizo ni examples za sins of families na sins of individuals. Hiyo tunajua, wewe ndio unajua na Mungu wako. Unaposoma Biblia unajua mahali umeteleza na mahali haujateleza. Kwa mfano mambo na kusuka nywele, mavazi, kwa wanawake ni marufuku kuvaa longi, na msimu wa baridi huko sasa itabidi mshike mtetee kweli.
Kwa hivyo kuna hizo dhambi ambazo Babeli zimenakiliwa kwamba zitafanyika, atapata kuhukumiwa kwa hizo dhambi. Na sanamu yake ni gani? Tumesoma Ufunuo 14 mstari wa 9, tukaambiwa kwamba mtu yeyote, mtu awaye yote asiingie katika ibada ya mnyama na sanamu yake. Mnyama tumepata ni kanisa Katoliki ama utawala wa Kirumi, yoyote tu, yaani unaweza taja ina majina mengi, ama upapa ama papasi. Sanamu yake ni wale wanaopokea mafundisho yake, ni systems ambazo ni za uongo, zimefuata mitindo ya nani? Katoliki. Hebu soma Great Controversy
Sanamu
page 445.1. Great Controversy.
24.
Hiyo ndio sanamu ya mnyama inaitwa World Council of Churches.
24.
World Council of Churches. Great Controversy page 445.1. Great Controversy page 445 paragraph 1.
Baada ya onyo dhidi ya kumwabudu mnyama. Hiyo
Hebu niangalie pale 445. Nasoma kuna yenye nasema when the leading churches of the United States.
wakati makanisa makubwa
Ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo ndio sanamu ya mnyama. Unajua, by the way, kabla some pale, acha niwaelezee kidogo.
page 370 Kiswahili, page 370 kitabu ya Kiswahili.
Pambano kuu ya Kiswahili 370.
Heading yake
Oh, topic chapter.
Ni final warning ama warning rejected.
Inasema God's law immutable.
Immutable. Oh, God's law.
God's law immutable. Page 445.1. Wakati wa Yesu na mitume na hata watoto wao, center of worship ilikuwa wapi?
Jerusalem.
Ilikuwa Jerusalem. Hiyo point shikeni vizuri. Center of worship ilikuwa Jerusalem. Lakini kuna uasi ulipozidi, upapa ulipotawala, ulipoanza kutawala sana sana kuanzia 538 hadi 1798. Ilipofika 1798 AD, upapa ukapokea nini? Jeraha la mauti.
Na mauti.
Hiyo ni Ufunuo 13 mstari wa 4. Akapokea pigo la mauti, lakini hilo pigo la mauti litapona. Na linaponywa na nani? Sanamu ya mnyama. Hebu soma Ufunuo 13 mstari wa 4. Ndiposa tukuje hiyo quotation.
Wakamsujudu yule joka.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3 inasema hivi:
Ufunuo 13:3.
nikaona kimoja cha vichwa vyake
Nikaona kimoja cha vichwa vyake
kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
limepokea jeraha la mauti. Endelea.
na pigo lake la mauti likapona.
Kwa hivyo hilo pigo, yaani Yohana aliangalia hadi muda ambao hilo pigo la mauti
Likakuja kupona.
linakuja kupona. Na hiyo unaweza soma pamoja na Ufunuo 18 mstari wa 7, ni the same thing itafanyika. Ufunuo 13:3 na Ufunuo 18:7 inazungumzia kitu kimoja tu. Wakati atakapo, unajua jeraha lake la mauti likipona, atapata nguvu na atasimama aongee, mimi ni malkia, wala sitaona shida ya kuitwa mjane. Hebu soma Ufunuo 18:7. Hayo ndio maneno akiyatamka tu hivi, Yanaandikwa mbinguni, mapigo yanaanza duniani, mapigo saba ya mwisho.
18:7 Ufunuo.
Ndio
Kwa kadri alivyojitukuza
kwa kadri Babeli ama upapa ulivyojitukuza
na kufanya anasa,
na kufanya anasa,
mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo.
ndio
Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe.
hiyo, wala basi. Akisema tu hivyo, hiyo pia dhambi yake inaandikiwa mwisho, yaani apiti hapo tena. Wakati sanduku itapitishwa tu hivi, upapa utasimama hivi, ama hiyo system itasimama ili ifanye nini? Itake kuangamiza watu wa Mungu, lakini mbingu itasema enough is enough, enough.
Now,
Hawatapitia hapo, hawatafanya zaidi. Kwa hivyo hii system imeongoza katika uasi mwingi.
leading church.
Kwa hivyo sanamu ya mnyama inatengenezwa. Tulikuwa tunasema center of worship ilikuwa Jerusalem. Na mwaka wa 1798 kuna kitu ilifanyika. Hiyo sasa ni Ufunuo 10. Ufunuo 10, kuna malaika alionekana mguu mmoja uko kwa nchi, mwingine uko kwa bahari. Wakristo wakaanza kutoroka Europa, wakienda wapi? Marekani. Walikuwa wanatoroka wakienda Marekani. Na Mungu akainua Marekani. Ni Maranatha. Nadhani tulisoma hapa kabla nisafiri. Soma Maranatha 293.4 inasema the United States Mungu aliweka kama center of worship the true God. Kila mtu amwabudu Mungu kwa dhamira yake mwenyewe. Liberty of yani unaabudu Mungu vile dhamira yako conscience yako imekwambia mimi naabudu Mungu hivi bila kushurutishwa. Na serikali na dini zilikuwa zimetengana. Na baadaye hiyo constitution ya Marekani ndio inatusaidia hadi leo. Lakini wanaivuruga. Wakivuruga wataita religious intolerance. Na ndio ilikuwa kwa BBI. Kwa hivyo Mungu, labda Mungu ametushikilia kwa muda tu kabla kuharibike. Kwa hivyo center of worship Mungu akatransfer kutoka Jerusalem akapeleka wapi? Marekani. Kwa hivyo headquarters za religion zote zinakuwa wapi?
Marekani.
Marekani. All churches, hata Redeemed hapa utapata headquarters iko huko. Ni mzungu alileta huyo ujumbe hapa.